Chako mwambie Bwana, bila wewe mimi siwezi. Wako ambao walikomea mwezi wa 6, wako ambao walikomea Januari, lakini yupo ambaye alikomea jana, yupo ambaye ameomba hajajibiwa, lakini bado anamwamini Mungu na anasema wastahili. Endelea mbele za Bwana. Ni kweli wewe peke yako Jehova. Ekera masatara maseke. Ninaungana na malaika e Bwana, ninaungana na makerubi Jehova, ninaungana na wote e Bwana. E Bwana, e Bwana, e Bwana, upokee utukufu, wastahili wewe. Tunaliita jina lako mahali hapa Bwana. Wewe usiyegawana utukufu na mwanadamu Jehova, unastahili mwana kondoo aliyechinjwa kwa dhambi zetu, waliyekuaibisha kwa ajili yangu Bwana. Kupokea. Ni kweli Bwana, ni kweli Bwana, wewe wastahili, wewe wastahili, wewe e Bwana, e Bwana, wastahili wewe.
Bwana, kupokea utukufu wastahili, oh Bwana, haleluya. Inua mikono yako mwadhimishe Bwana. Bwana Yesu wastahili, Bwana kupokea utukufu. Yesu wastahili, oh Bwana, Yesu Kristo, leo ni siku ya pili ya semina hii. Niko mbele zako, niko mbele zako. Mikono hii Bwana nimeinua juu kama ishara ya kusalimisha kila kitu kwenye mikono yako. Huu mwisho wa mwaka, mwezi wa 12, unifanye kama wewe, unifanye kama wewe, uifanye familia yangu kama wewe, wafanye wa nyumbani mwangu, nyumbani mwangu kama wewe, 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 Yesu, kama wewe, kama wewe. Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane, nifanane na wewe Yesu, jinsi ulivyo, jinsi ulivyo, wewe ambaye hukuwahi kushindwa, wewe ambaye ulianza vizuri na ukamaliza vizuri. E Bwana, kwani ni lipi ndani yangu usilolijua? Kwani ni lipi kwenye nyumba yangu usilolijua? Mambo yote Bwana yako wazi mbele zako. E Yesu, e Yesu, uwepo wako ujifunue kwenye maisha yangu. Mimi sijui utafanyaje, lakini nachojua ukiamrisha mambo yanatokea, mambo yanatendeka, mambo yanakuwa. Bwana Yesu, mwisho huu wa mwaka usiniache nikawa mtu wa kawaida. Yesu Kristo, usiniache nikawa wa kawaida. Inawezekana nilianza vibaya, nimetembea vibaya, lakini hapo mwisho, Yesu, ninapaza sauti yangu. Wewe unaweza, wewe unazo nguvu, achilia nguvu zako, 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 achilia nguvu zako. Fungua kinywa chako, ambie Bwana, ninahitaji wewe, ninahitaji wewe, ninahitaji wewe. Inua sauti yako dada yangu. Mimi sijui unajitazamaje au watu wanakutazamaje. Huu ni mwezi wa 12, ni mwezi wa mwisho. Jana tulijifunza kuhitaji nguvu ndani yetu, na kufurikie na nguvu hizo, na nguvu hizo. Inawezekana kuna vitu unavitazama kwako unaona viko sawa, lakini nyumbani kwenu unaona haviko sawa, kwenye familia yako unaona haviko sawa. Mbona ni saa hii ya kuinua sauti yako mbele za Bwana na kumwambia Bwana, oh, mwishoni huu mwezi wa 12, wewe ambaye ni Alfa, wewe ambaye ni Omega, ukianza vitu unakamilisha. Wewe mbona umeanza havijakamilika? Unayo miradi ni kama imesimama, unavyo vitu lakini unaona ni kama vimesimama. Omba upako wa Mungu kwamba mwishoni hapa sihitaji Bwana kumaliza vibaya. Kumbuka tuna somo la maombi, tutatumia muda kupata kuomba mbele za Bwana. Ramba sikirianda rapakosa yande rakakaira reko sikirianda. Inua mikono yako, kuna kitu kinatokea. Yakarabasenderia baba yakaramandiria kakaira rakapasande rikandoria kaka indaria kaka. Unapoinua sauti yako kuomba, hata wale wa nyumbani mwako, hata wale walio mbali, usiwasahau. Unamwambia Bwana, niko kwenye madhabahu, niko kwenye madhabahu, niko kwenye madhabahu. Hey, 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 hey. Niko kwenye madhabahu, niko kwenye madhabahu. Fanya kama alivyofanya Rahabu wakati anakutana na wale wapelelezi.
Aliwaambia, mimi nimepata nafasi, lakini mnaponihudumia mimi, kumbukeni na ndugu zangu, kumbukeni na wazazi wangu, kumbukeni na watu wa nyumbani. Alijua akivuka peke yake haitamsaidia kitu, wakati ndugu zake, wakati watoto, wakati mume, wakati wanahitaji msaada. Ningekuwa mimi ningeinua sauti, kwa sababu kuna upako Mungu anauachilia kusudi kabisa, ili uweze kumaliza vizuri, ili uweze kumaliza vizuri, ili uweze kumaliza vizuri. Hii si ya kawaida, hii ni wito wa Mungu wa kuomba, huu ni wito wa kuomba, wa kufungua kinywa chako ili uweze kusema naye, ili uweze kusema naye. Utashangaa unapofungua kinywa, Bwana anakupa na ufunuo, anaachilia na mbinu, anaachilia na namna ambavyo unatakiwa kutoka. Inawezekana umepungukiwa na maombi, unapofungua kinywa chako, acha Bwana akujaze na uweza na neema yake. Ramba kaziliande ikanderia kakaramasi Wewe ni mtakatifu, wewe ni mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Hapa Bwana umetukusanya kwenye madhabahu, usituache Bwana. Tunatamani mkono wako, tunatamani uwezo wako, tunatamani nuru zako zipate kumiminwa kwako. Ndugu zetu wanahitaji msaada, na wengine wako lakini wewe unajua ya kwamba na wao wanahitaji neema, na wao wanahitaji msaada. Kwa jina la Yesu Kristo, Mwana Kondoo aliye hai. Sante Mungu wetu, sante Baba yetu, kwa sababu wewe ni mwaminifu, kwa sababu wewe ni mwaminifu, kwa sababu wewe ni mwaminifu, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Kuna kitu nasikia kwa mzigo ndani yangu. Nyosha mikono yako kwa Bwana. Kuna kitu nasikia kwa mzigo ndani yangu. Nasikia sauti ikiniambia wanavukaje? Wao wanapovuka, walioko karibu na wao wanavukaje? Walioko karibu na wao wanavukaje?
Walioko Mume wako atavuka
Mume wako anavuka kama ambavyo mambo yamekuwa yakiendelea. Mke wako atavuka kama ambavyo yamekuwa yakiendelea. Watoto wako watavukaje? Watavukaje? Unaona kuna mahali wameshavuka. Wameshavuka. Rahabu alisema hapana, unaponisaidia mimi na nyumba yangu uikumbuke, na vile tulivyo navyo vikumbuke. Nyosha mikono yako, piga kelele, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, mimi nimepata nafasi ya kuwepo madhabahuni, lakini sijui nyumbani mwangu saa hii wako wapi, wanafanya nini, wanaendeleaje. Ninapokuwa hapa, e Bwana, unaponihudumia usiwasahau na wao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hii mikono iwe ishara ya kupokea msaada kutoka kwako, kutoka kwako, ili jina lako Yesu lipate kutukuzwa juu yao, lipate kuinuliwa juu yao, kwa jina la Yesu. Wakamate Bwana, wakamate Bwana. Piga kelele, sema wakamate huko mahali waliko, mahali waliko saa hii. Wewe Bwana unaelewa, washike huko waliko kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Huo uwezo wako, huo uwezo wako ukawatendee, ukawasaidie lolote ndani yao ambalo Bwana unalitazama, unaona halitakiwi, wavuke nalo kwenye huu mwaka. Ye Bwana, Ninapeleka hiyo neema yako mahali waliko kutokea kwenye hii madhabahu. Ninapeleka hiyo nguvu mahali waliko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tumia mikono yako kama ni ishara. Wako Kagera, peleka nguvu za Mungu. Wako Dar es Salaam, peleka nguvu za Mungu. Ameniambia wanavukaje pasipo kuwashirikisha hata wale wa nyumbani mwao. Wewe ndio unajua wako wapi, wewe ndio unajua wako wapi, wewe ndio unajua wako wapi. Inawezekana wako nyumbani mahali hapa Kahama, lakini wengine wako mbali. Ramba siketeria mande ikanderia kaka ramba kasiri andaria kakaira. Watu wa Mungu, nguvu zinateremka. Ramba sikirianda ikandarabakaira rakakakarika. Unapoomba namna hii, wewe ndio unajua mahali hapa ni nini ambacho kinatakiwa, kwa sababu unajua nyumbani mwako kukoje, unajua hali ikoje, unajua kinachoendelea. Unanyamazaje katika mazingira hayo? Unanyamazaje wakati familia yako inakusubiri wewe utamke neno kwenye madhabahu? Unanyamazaje wakati wengine hawajapata hichi kibali? Mimi sijui kama watu wanasikia kitu nasikia. Ninasikia kwenye madhabahu Bwana akishughulika na watu wa nyumbani kwako, akishughulika na watu wa nyumbani mwako, akishughulika na watu wa nyumbani mwako, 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 mahali ambapo unatokea, mahali ambapo unaishi, mahali ambapo unatokea. Baba, unaposhughulika na wa nyumbani mwetu, usisahau nchi yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo, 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 tunatuma hiyo nguvu iende kila mahali kwa jina la Yesu. Inua mikono yako kwa Bwana. Leo ni siku ya kumbukizi la uhuru kwenye nchi yetu. Kwa nini Mungu asiachilie uhuru ndani yako? Kwa nini Mungu asiachilie uhuru kwenye familia yako? Kwa nini Mungu asiachilie uhuru kwenye kazi zako? Wakati tunapokumbuka katika kumbukizi hili, kuna kitu kinakuwa kinapita kwenye nchi, sio kitu cha kawaida. Siku kama ya leo ndio tulipata uhuru. Unapataje uhuru wa bendera wakati maisha yako bado? Unapataje uhuru wa bendera wakati kwenye familia yenu unaona kuna vitu bado mnahitaji uhuru? Sema, Bwana Yesu Kristo, wewe ulikuja ili tupate uhuru. Tunaomba uhuru wa rohoni, uhuru wa mwilini. Chochote e Bwana ambacho ni mateka, ambacho kiko kwenye utumwa, e Bwana, kwa jina la Yesu tunatangaza wale waliokishikilia. Piga kelele, sema wale walioshikilia uhuru wangu, wale walioshikilia uhuru wa familia yangu, wale walioshikilia uhuru wa kanisa, wale walioshikilia uhuru wa watu wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunapeleka moto, tunapeleka moto, tunapeleka moto. Haya sio maombi ya kistaarabu, haya ni maombi ya vita. Kama kwenye kitu unasumbuka, peleka uhuru huo mahali popote ambapo adui ameshikilia vitu, ameachilia utumwa, utumwa wa ulevi, utumwa wa zinaa, utumwa wa madeni, utumwa wa kiuchumi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, maombi yako Bwana apate kuyasikia, aende katika ulimwengu wa roho. Peleka malaika, peleka malaika, peleka malaika, yes, peleka malaika waende kila mahali. Mimi sijui kama unataka kuomba au Unafanyaje? Unanyamazaje katika mazingira hayo? Unasherekea leo ni mapumziko, umepumzika ili uje kwenye madhabahu pate kunena na Bwana. Ramba sekerianda, yale magonjwa yaliyoko ndani yako ambaye yanasababisha una uhuru, unakosa uhuru, Bwana Bwana yaondoe leo, Bwana Bwana yaondoe leo, Bwana Bwana yaondoe leo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina Yesu. Nasikia watu wakiomba, ninasikia uja mbinguni, ninasikia uja mbinguni, ninasikia uja mbinguni, uja mbinguni. Semeshe Bwana kila ambacho umekuwa ukimsemesha saa nyingine, amekupa fursa saa hii, aachilie uhuru. Utoke hapo ukisema hakika Bwana ameachilia uhuru, Bwana ameachilia uhuru, Bwana ameachilia uhuru, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakupa sifa. Baba, ninakutukuza. Sante kwa nguvu zako. Sante kwa uweza wako. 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 Kuna kitu cha mauti. Kuna kitu cha mauti. Kuna mauti. Kuna mauti iliyoachiliwa kwenye mji wa mtu, iliyoachiliwa kwenye barabara. Mauti. Nyosha mikono yako tushughulikie hiyo. Kuna kitu cha mauti nimekisikia ghafla moyoni mwangu. Mauti. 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 Mahali umesimama kwa ajili ya huyo baba. Mauti. Mahali umesimama, mahali umekaa, mahali umekaa. Sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ni kwa mtu aliyeko hapa au ni kwa mtu hayuko hapa? Ni kwa mtu yuko hapa au ni kwa mtu hayuko hapa? Anasali kanisani au anasali mahali pengine? Hiyo mauti iliyokusudiwa kwa njia yoyote inayoonekana kwenye ulimwengu wa roho, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii ninatangaza kwa jina la Yesu, mauti usiotokana na Bwana, ninakubomoa, ninakuapisha kwa jina la Yesu. Anza kuvunja na kuharibu roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti. Wewe omba tu, hata kama uelewi ni nini, baadaye utakuja kuelewa utakaposikia kuna mtu anakuambia, dada, oh, nilikuwa katika mazingira fulani, lakini ghafla Mungu amenisaidia, Mungu amenitetea, Mungu amenitetea, Mungu amenitetea. Tunapangua hiyo mauti, tunapangua hiyo mauti, tunapangua hiyo mauti, hizo tunapangua hiyo mauti, mauti ya mwili na mauti ya roho tunaipangua kwa jina la Yesu. Inawezekana iko kwenye nchi, imesimama barabarani, imesimama kwenye barabara, imesimama kwenye barabara kwa njia ya ajali, imesimama kwenye maziwa kwa njia ya ajali, imesimama mahospitalini ili kuvuruga watu, ili kuharibu watu, ili kuua, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunatangaza hakuna mauti itakayosimama, hakuna mauti itakayosimama kwa jina la Yesu Kristo. Tunabatilisha kila mauti, tunabatilisha kila mauti, tunafungulia roho ya uzima, tunafungulia roho ya uzima, tunafungulia roho ya uzima katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu umetusikia, asante kwa sababu wewe utasimama upande wetu kwa jina la Yesu Kristo, na kila mwenye mwili aseme amen. Makofi kwa Bwana Yesu wakati unaketi, mtu wa Mungu. Ninaomba kama jana walioko upande huu mje upande huu. Yes.
Hallelujah. Rakashakaramaseke. Rakakariamandarabusi. Rakasandarabakoryandarabokos. Rakokoriandarabasiki. Mauti inanyamaza, inanyamaza. Fungua kitabu cha waraka wa kwanza wa Tesalonike. Kumbuka tuna wiki la maombi na mkazo wa maombi. Kwa hiyo unapoona tunatumia muda kwenye maombi, usifikiri kwamba tunachelewa. Hapana. Ziko agenda ambazo Mungu anazileta kila mara kwa makusudi kabisa, ili tuweze kusimama nazo kwa makusudi. Waraka wa kwanza wa Tesalonike ile sura ya 5 na mstari wa 17 na wa 18. Oh, Yesu Kristo. Waraka wa kwanza wa Tesalonike sura ya 5 kuanzia mstari wa 17 na 18, maandiko yanasema hivi: ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu. Katika msisitizo wangu uko kwenye mstari wa 17 kwenye somo hili la jioni. Ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Unganisha na kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu ile sura ya 16 na tuangalie mstari mmoja wa 24. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Ujumbe ambao tunakwenda nao una kichwa kinachosema wito wa Mungu wa maombi kwa ajili ya mambo yaliyoko na mambo yanayokuja. Wito wa Mungu wa maombi kwa ajili ya mambo yaliyoko na mambo yanayokuja. Nilikuonyesha malengo tuliyo nayo katika ujumbe huu. Lengo la kwanza nisema ni kukuhimiza kuomba kwa ajili ya mambo yaliyoko na mambo yanayokuja ambayo Mungu ameyaweka katika moyo wangu niweze kusema pamoja nawe.
Lengo letu la pili nikasema ni kukusaidia au kukuelekeza kuimarisha uhusiano wako na Kristo kuliko ulivyokuwa pale mwanzo kwenye majira haya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia tuko kwenye mwisho wa mwaka, mwezi wa 12. Na nikasema tukiwa katika mwezi wa 12 huu, mwishoni mwa msimu kuingia kwenye msimu mwingine, yako mambo mengi ambayo yanajitokeza. Na kuna mahali ambapo tulitembea kwa kina sana jana, nisingependa kuingia kila sehemu, lakini ni kuonyesha tunapokuwa katika mwisho wa mwaka kama hii, huu ni mwisho wa msimu kuingia kwenye msimu mwingine. Na nikasema kuna matukio na mambo ambayo huwa yanajitokeza, watu wanayaona katika mwili na saa nyingine wanayazungumza, lakini hawayafanyii kazi mapema kabla hayajatokea. Kama ilivyo kwa kanisa mahali pengi, watu wana tabia ya kuomba na kuingia kwenye mzigo wakati wako kwenye shida, wakati wako kwenye mambo ambayo sio mazuri. Haina shida, ni kitu kizuri ukiomba wakati ukiwa kwenye shida, lakini nafikiri ni kitu kizuri zaidi ukiomba kabla, ili hata inapotokea hiyo hali ikukute huko kwenye mazingira ambayo unaweza ukawa na uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Nilikusemesha kwa nini mwishoni mwa msimu kunakuwa na matukio mengi ambayo mara nyingi sio mazuri, na ni nini ambacho kinatokea kwa watu mpaka hayo matukio yanakuja. Nikasema ni kwa sababu moja, mwishoni mwa mwaka kama hivi watu hupungukiwa nguvu, uchoka, kupungukiwa nguvu au kuishiwa nguvu kabisa. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo nilikuonyesha tunapokuwa kwenye mwisho wa mwaka, mwishoni mwa msimu. Moja ya kitu ambacho kwa kinatokea kwa watu walio wengi ni kuchoka, ni kuishiwa nguvu au kupungukiwa nguvu. Kwa nini? Jibu ni rahisi, kwa sababu umetembea mwendo mrefu. Ulivyoanza mpaka sasa, haiwezekani ukawa na nguvu hiyo hiyo. Kwa sababu ya kupungukiwa nguvu, kuishiwa na kuchoka, kuna mambo mengi ambayo huwa yanapata nafasi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza ambalo nilikuwa ninakuwekea kama utangulizi, na nilikuonyesha ni kitu gani ambacho kitakuonyesha ya kwamba umepungukiwa nguvu ndani yako kwa sababu tu ya mwisho wa msimu wako ulioko. Na Mungu anahitaji uingie kwenye maombi, uombe kwa bidii. Dalili ya kwanza ambayo itakuonyesha ya kwamba umepungukiwa nguvu ni pale ambapo kuna vitu ulikuwa unaweza kwenda navyo, ulikuwa unaviweza, lakini sasa huwezi tena. Lakini la pili ni aina ya maneno unayoanza kuyazungumza. Maneno unayozungumza yatatafsiri kwamba huyu mtu amepungukiwa na nguvu au nguvu zimemuishia. Tuliangalia Luka 22, 29 na 46, aina ya maneno ambayo utayazungumza. Jambo la pili ambalo litaonekana kama dalili kwamba umepungukiwa na nguvu na unahitaji nguvu ili uweze kuvuka vizuri hapa na kwenda mbele, ni shetani kupata nafasi ya kushindana na wewe na akakushinda. Kushindana na wewe na akakushinda. Tuliangalia Samueli wa pili 17 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Samueli wa kwanza 17 1 hadi 3. Lakini mstari mwingine tuliouangalia ni Wafalme wa kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 5. Wakati Eliya alipokuwa anaelekea mwishoni mwa msimu wake. Ametoka kuwaua manabii 450. Yeye alifikiri kila kitu kimeisha. Mbeleni anakuja kukutana na Yezebeli. Eliya aliyeua manabii 450 anakutana na Yezebeli, anakimbia. Nini? Nguvu zimeisha. Mbinguni walitafsiri kwamba huyu ni nguvu zimemwishia, ndio maana wakamletea chakula na maji ili aweze kula. Nini? Aendelee kusogea sawa sawa na vile Mungu amemkusudia. Dalili ya tatu ambayo itaonyesha ya kwamba umepungukiwa na nguvu ni udhaifu uliokuwa ndani yako. Udhaifu uliokuwa ndani yako umejificha kuanza kuonekana wazi. Udhaifu uliokuwa nao ndani umejificha kuanza kuonekana wazi. Kitabu cha Wakorinto wa pili 12 mstari wa 8 na mstari wa 10. Hilo andiko sikukupa jana, liandike kama ulikuwa unaandika notes. Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 8 hadi ule mstari wa 10. Lakini dalili ya 4 nilisema unashindwa kustahimili wakati wa taabu au wakati wa dhiki. Ni dalili kwamba nguvu zimepungua au zimeisha na unahitaji nguvu. Unashindwa kustahimili wakati wa taabu. Kitabu cha Mithali ile sura ya 24 mstari wa 10. Mithali sura ya 24 na mstari ule wa 10. Ongeza jambo lingine kama dalili nyingine itakayokuonyesha ya kwamba umepungukiwa na nguvu, na Mungu anakuhimiza mwishoni mwa msimu hapa uweze kuomba na yeye aweze kudhihirika na kukusaidia. Ndani yako utapata hofu, mashaka na wasiwasi katika kuendelea kwako. Utakuwa na hofu au utaingiwa na hofu, mashaka na wasiwasi katika kuendelea kwako. Hofu, mashaka na wasiwasi katika kuendelea kwako. Kama haijakupata, usilichukulie hili jambo kama ni jepesi. Wewe libebe, endelea nalo, ili utakapokutana nalo barabarani ujue nilikusemesha kwenye madhabahu hapa. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 4. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza na ule mstari wa 4. Andika na Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari ule wa 7. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya kwanza mstari ule wa 7. Biblia inasema, maana Mungu akutupa roho ya woga, bali ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kwa ukiona mwishoni mwa msimu hapa Mungu anakuhimiza kuomba ili akupe nguvu. Moja ya kitu ambacho hiyo nguvu itakuja kushindana nacho ni shambulizi ambalo litatokea mwishoni mwa msimu wako, likutie hofu, linakuta ndani kumejawa nguvu ya ujasiri ya kuweza kuendelea mahali ambapo ulikuwa huwezi kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la pili au jambo la pili ambalo hujitokeza. Hapo nilikuwa nakuonyesha jambo la kwanza ambalo linajitokeza unapofika mwisho wa msimu kuingia kwenye msimu mwingine. Jambo la pili ambalo linajitokeza kwa sababu uko mwishoni ni hili: kuna hali ya kutulia na kustarehe. Kuna hali ya kutulia na kustarehe. Ukiona mambo yako sawasawa, kuna ushwari. Kwa hiyo hakuna haja ya kujitaabisha. Kuna hali ya kutulia na kustarehe, kwa sababu unaona kuna ushwari na hakuna sababu ya kujitabisha. Shika haya maneno vizuri. Hali tunakoelekea, mambo yaliyoko mbele ni mazuri na mengine yanahitaji usikie maneno haya kwa nguvu. Unapofika mwisho kama hivi, tuko kwenye mwisho wa mwaka, mwezi wa 12, mwisho wa msimu, kuna kustarehe na kuona ushwari, mambo yako sawasawa, na kwa sababu hiyo hakuna haja ya kujitaabisha. Uko mwisho. Unapokuwa unaanza, unaanza na juhudi, unaanza na bidii, unaanza na kujitaabisha, kwa sababu unakuwa unaona hiyo njia unayoiendea ni njia ngeni. Ndio maana inapofika mwanzo mwa msimu kama mwanzo wa mwaka, utasikia maombi mengi na mahimizo mengi sana. Kwa nini? Watu wanakuwa hawajui mahali, wanatafuta ramani, wanatafuta namna ya kwenda. Kadiri siku zinavyoenda mpaka inakuja kufika mwisho wa msimu, anaona kila kitu kiko sawa sawa, ni shwari, ni amani. Kwa hiyo hakuna haja ya kujitaabisha, hakuna haja ya kuhangaika. Kwa nini? Kila kitu kiko sawa. Kabla hujasema kiko sawa, geuka nyuma, angalia adui yako anawaza nini kukuhusu. Mwishoni mwa msimu huu na kwa kule tunakokwenda, ondoka kwenye starehe. Ninajua uko kwenye mipango mingi ya kupanga namna ya kumaliza mwaka na mahali utakakoenda na kile utakachofanya hiki na hiki. Oh, sikia neno la Bwana. Ondoka kwenye hiyo reluctant. Mungu anakutaka kwenye madhabahu. Mungu anakutaka kwenye madhabahu. Sijakuzuia ukienda huko unakokwenda. Sijakuzuia ukiweka mipango ya mwisho wa mwaka kwenda kupumzika. Sijakuzuia ukiweka mipango ya mwaka unaokuja. Lakini unajua unaendaje huko mbele? Kuna nini mbele yako? Mbona umetulia kama vile kila kitu kiko sawa sawa? Sitashangaa sana kwa sababu mwishoni mwa msimu wako na kutulia. Na hapo ndipo ambapo mambo mengi huwa yanajitokeza. Nilikuwa naangalia siku moja, tuko kwenye nyumba ya rafiki yetu mmoja ametukaribisha. Yeye alikuwa ni mpenzi wa mpira. Sasa tukiwa kwenye ile nyumba, timu moja ilikuwa inacheza na timu nyingine. Wamecheza mpaka dakika ya 89, timu A ilikuwa imeshafunga mabao matatu na timu ya kwanza, timu B ilikuwa haijafunga bao hata moja. Kwa sababu hiyo, watu wakiangalia saa wanaona imebaki dakika moja, hawa wamefungwa mabao matatu. Uwanjani watazamaji walikuwa wameshaanza kuondoka kwa sababu mpira umeisha, wanasubiri kipenga cha mwisho. Sasa ni bora wale ambao walikuwa upande wa hiyo timu ambayo imeshafungwa wakasikia hata matokeo kwamba mpira umemalizika, lakini wakiwa nje. Ni mwishoni mwa msimu. Walioko upande wa kufunga wametulia, wako wanapiga vigelegele kwamba kila kitu kimefanya nini, kimemalizika. Sijawahi kuona kitu kama hicho, na Roho Mtakatifu wakati ananifundisha na kunipa maelekezo haya ameniondoshia huu mfano na nikaelewa vizuri. Akaniambia waambie watu wangu kupitia huu mfano. Niongeza dakika 3 za nyongeza, dakika 3. Zile dakika 3 za nyongeza, hawa walifunga mabao matatu wakaongeza na bao la 4. Usipige makofi. Tukabaki pale tunajiuliza ni nini kimetokea? Kwa sababu dakika zilizokuwa Imebaki ni dakika chache. Wale ambao walikuwa wameshafunga wamestarehe. Hata kama walikuwa wako serious, wanakazana ili wasifungwe, wanaangalia saa, wanaona imebaki dakika moja. Hata wakiongezwa dakika za nyongeza, hakuna mtu anaweza akafunga mabao hayo yote kwa muda huo. Kwa hiyo wametulia, wamestarehe, wanaona kila kitu kiko sawa sawa. Ndivyo ambavyo mwishoni mwa msimu kama hii watu wengi wametulia. Ni simu tu zinapigwa. Oh, mnaendeleaje? Tunaenda wapi? Mambo yatafanyikaje? Oh, nisikilize. Shetani yuko kazini, ni yule toka ulipokuwa unaanza, ni yule unapomaliza, na Mungu ni vile vile yuko kazini toka unaanza na mpaka unamaliza. Kazi kubwa haiko kwenye kuanza, kazi kubwa iko unamalizaje. Kazi kubwa sio unaanzaje, unamalizaje. Wanaofuatilia mambo ya mbio za kukimbia wanaelewa kabisa mtu anaweza akaanza kama vile akimbii, na wale wanaoenda mwendo mrefu hawakimbiagi sana mwanzoni, ni kama vile wanaenda, ni kama vile wametulia, lakini kadiri mwendo unavyozidi kuwa mfupi wanaongeza nguvu na kasi inaongezeka. Changamoto tulio nayo kanisani, watu wanapofika mwisho wa msimu, badala ya kuongeza nguvu wanapunguza nguvu. Wakafungwa mabao 4-3 na wakachukua kombe. Biblia inasema nini kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo wa Wathesalonike? Angalia mistari hii, itakuweka mahali pazuri. Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 mstari ule wa 13. Oh, kama unanisikia huko kwenye mtandao, Mungu akusaidie hapo mwishoni. Uondoke kwenye kustarehe, uondoke kwenye kuona ya kwamba kila kitu kimemalizika. Uombe Mungu akuweke on masaa yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uondoke kwenye kustarehe ili Mungu akuweke on. Alafu utaandika haraka haraka na kitabu cha Mathayo, kwa sababu ya muda nakimbia na muda. Na kitabu cha Mathayo ile sura ya 13. Mathayo mtakatifu sura ya 13 mstari wa 24 na mstari wa 25. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujakaa kwenye kustarehe na kuona kila kitu kiko sawa, sasa tuanze kusoma Mathayo wakati nakutafutia hii ya Wathesalonike. Mathayo mtakatifu sura ya 13 mstari wa 24 na 25. Kama uko hapa sema amina. Sema amina, Yesu asikie. Umefika kwenye hilo andiko. Ninatamani siku ya leo kila mmoja ufike kwenye kile ninachokuwa ninasema. Mathayo mtakatifu umesoma? Umeangalia? Biblia inasema hivi. Nimependa hii mistari. Ni mistari unaifahamu, lakini nitakuweka mahali pazuri sana. Mathayo mtakatifu sura ya 13 mstari ule wa 20 na ngapi? Na 4 na 25. Mungu nisaidie hapa. Anasema hivi: akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika kombe lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Hebu sema Akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Inatosha tu hiyo kusema. Sasa swali langu ni hili. Alipanda magugu wakati gani? Wakati watu wamelala. Huwezi kulala isipokuwa kuna utulivu. Tunaenda sawa sawa? Alipata nafasi kwa sababu watu wamefanya nini? Wamelala. Ndipo alipopata nafasi ya kuingiza anachotaka kuingiza. Lakini wakati wakiwa macho, kuna kitu labda kinawataabisha au kuna kitu wanahangaika nacho, hakukuwepo na hiyo nafasi. Wameipata tu wakati walipolala. Mungu akupe kuamka katika jina la Yesu. Nasema Mungu akupe kuamka katika jina la Yesu. Mungu akupe kuamka katika jina la Yesu. Walipolala, adui yao akaja akapanda magugu. Nimemwomba Bwana katika wiki hii kwamba hatutalala, tutaamka, tutamwomba na Mungu atafanya katika jina la Yesu Kristo. Piga makofi hapo katika jina la Yesu. Haleluya. Wakati wa utulivu, wakati wa utulivu ndipo ambapo adui yao alikuja akapanda magugu. Sasa angalia mstari huu mwingine wa Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 3. Nilikwambia 13 mstari wa 3. Anasema wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Umeona hilo andiko? Umeona hilo andiko? Nitalirudia. Anasema wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo. Kwa hiyo wakati hili wazo la kwamba kuna starehe, kuna utulivu halipo, hiki hakiji. Kwa sababu kati ya kitu shetani anaogopa ni mahali ambapo pana moto wa Bwana unawaka kila mara. Shetani hawezi kuingia hapo. Lakini wakati wanaposema kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Niliangalia kitu kimoja hivi, niliangalia jambo moja. Nimekuwa nafuatilia vitu mbalimbali. Kuna ajali kadhaa nilizisikia mwaka huu tu, zikanipa shule kubwa. Hizi ajali zimetokea mwishoni kabisa mwa safari. Yaani kama mtu anatoka Dar es Salaam ametembea huo mwendo wote, amefika tu hapa chini, gari inapinduka. Kunaweza kukawepo na sababu nyingi, lakini moja ya sababu ni hii. Mtu anakuwa anajua safari imeshafanya nini? Imeshafika mwisho. Imeshafika mwisho. Na ndio utasikia mtu akiwa anaingia hata mjini, anakaribia mjini, anapiga ving'ora kaka kaka kaka. Hamjawahi kusikia hiyo magari? Pa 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 pa, ving'ora vingi. Yuko kwenye reluctant, anaona kila kitu kiko sawa sawa. Saa hiyo ndiyo ambayo shetani huachilia vitu na kutushambulia. Mungu amenituma nikusemeshe. Huu sio wakati wa kusema tumemaliza. Huu ni wakati wa kunyanyuka. Bwana akushike, Bwana akuhimize, akujaze upako ili uinuke useme, Bwana, ninapofika mwisho na kuingia mwishoni, mwanzoni mwa msimu, niingie katika kishindo chako na nikae sawasawa na wewe. Shike mkono jirani yako, mwambie Bwana akuingizie huo mzigo. Bwana akuingizie huo mzigo. Mwishoni hapa ndipo mambo huwa yanaharibika. Kuna watu wengi sana wanaanza vizuri, lakini ni wachache sana wanaomaliza vizuri. Kwani wewe ulianza hivyo? Ulivyogeukia jirani yako mwambie, wewe ulivyoanza, wakati unaanza ulianza hivyo? Sasa akikuuliza nilivyoanza nini, mwambie hicho hicho ulichoanza. Mungu anatoa maelekezo ya kinachokuja mbele na himizo la kuomba, kwa sababu kuna utulivu.
Unaweza ukaona dalili za utulivu. Dalili mojawapo ni unapoita mikutano kama hii, kumetulia, mawazo yako mbali, si vibaya, lakini Bwana anahimiza, anahimiza. Ukisikia haya maneno, kuna siku utasema mtumishi wa Mungu alisema. Juzi juzi tu hapa nilikuwa mahali fulani, mtu mmoja akanijia akaniambia ulizungumza kitu fulani kanisani. Wakati unasema hicho kitu, mimi nilihudhuria semina siku moja tu. Siku ya pili nikaja nikasikiliza, nikasema huyu ujumbe tulishasikia. Akasema sikuendelea na semina. Akasema mtumishi wa Mungu, umeondoka baada ya miezi miwili, mambo yale yale uliyokuwa unayazungumza yalitokea vile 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 vile, na kila mtu akaanza kusema kuna mtu alisema, kuna mtu alisema. Dada yangu, tuko mwishoni mwa msimu, amka. Wewe unafikiri kwa nini watu wengi wanakwama? Kuna maswali mengi sana yako ndani ya mioyo ya watu, lakini hawana majibu, na wameyaombea ila hawajajua wanatokaje. Wameyaombea hawajui wanatokaje. Kama swali hili, uliomba Mungu akupe kazi, Mungu akakupatia kazi, ukaanza vizuri, ukaenda na ile kazi, imefika mwisho, wakulipe basi hata fedha zako ambazo umewafanyia kazi. Unaona ni kama kuna uzito wa kukulipa. Sababu ni nyingi, sababu ni nyingi. Umeingia kwenye maombi, umefunga. Ukifunga na kuomba, unaona upenyo kidogo tu kama vile unatokea. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba Mungu anakuonyesha kwamba mwanangu, hii kazi ulipata kwa sababu ya nguvu iliyohusika ikaleta hiyo kazi. Sasa umefika mwishoni mwa msimu, kunahitajika nguvu zaidi ili sababishe wewe ufike mwisho uweze kuingia kwenye msimu mwingine. Sasa kwa sababu nguvu imepungua, umeweza kufanya hicho ulichokifanya, lakini bado hujaona uwezesho wa kuvuka pale. Ongeza kiwango cha nguvu. Mwishoni mwa msimu huu Bwana atahimiza kula ambako kunahitajika kuleta majibu, kulete majibu kabla ya msimu huu kumalizika. Jambo la tatu ambalo linajitokeza mwishoni mwa msimu, jambo la tatu ambalo linajitokeza kwenye mwisho wa msimu. Hapo mwishoni mwa msimu ndipo watu hupoteza vitu vyao vyema na vizuri ambavyo Mungu amewakabidhi waweze kutembea navyo. Ndipo watu hupoteza vitu vyao vyema na vizuri ambavyo Mungu amewapatia ili waweze kutembea navyo mwishoni mwa msimu. Kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura ya pili mstari wa 40 hadi ule mstari wa 50. Luka sura ya pili mstari wa 40 na mstari ule wa 50. Luka sura ya pili mstari wa 40 na mstari wa 50. Anasema hii ilikuwa ni mwisho wa msimu, wanaingia kwenye msimu mwingine mwishoni kabisa. Biblia inasema hivi, umefika hapo, umefika Luka sura ya pili, tuandika mstari wa 41, wa 40, ngoja tuache kuanzia 41. Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Hebu sema wakati wa sikukuu. Piga kelele, sema wakati wa sikukuu. Na walipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Hebu sema, mtoto alibaki nyuma na wazee walikuwa hawana habari. Mstari wa 44 unasema hivi, Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Na wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akawaambia, kwani kunitafuta hamkujua ya kwamba imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Nao hawakuelewa na neno hilo aliloambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti. Naye alipokuwa akiwatii mamaye, aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Ninataka nikuonyeshe nini hapa? Nataka nikuonyeshe ya kwamba mwishoni mwa msimu au mwishoni mwa jambo ndipo watu poteza vitu ambavyo walikuwa navyo na Mungu amewakabidhi. Huyu ni mzazi, baba na mama wanaenda mwishoni mwa msimu, wanaenda kwenye sikukuu. Wakati wanaondoka walienda na mtoto anaitwa Yesu. Biblia haielezi huko walikokwenda ni nini kilitokea, lakini inaonyesha baada ya kumaliza huo msimu, anasema wakati wa kurudi wakagundua kuna kitu walikuwa nacho wamekipoteza. Walikuwa na mtoto lakini hawana mtoto, walikuwa na mtoto lakini hawana mtoto. Hali ilikuwa ni ngumu sana kiasi wamempoteza na hawakujua ya kwamba wamempoteza. Lazima urudi nyuma uanze kutafakari ni nini kilitokea huko walikokuwa. Lazima kuna hali ilitokea labda ya kustarehe, au kuna vita walikutana nayo, wakaanza kufurahia mazingira, wakasahau ya kwamba wakati wao wako kwenye furaha, wakati wao wako kwenye starehe, wakati wao wanaangalia kilichoendelea huko, kuna kitu wananyang'anywa. Acha Bwana akusaidie mahali ambapo ungenyang'anywa, Mungu akushtue unapoenda kwenye mwisho wa msimu. Chochote ambacho kimepangwa ili kiondoke mikononi mwako, Bwana apate kukihakikishia ya kwamba kitakuwa imara. Ni afya yako. Ukifika mwisho wa msimu, ufike na afya yako. Unapoanza msimu, unaanza ukiwa fresh. Unapomaliza msimu, chochote ambacho kingepokonywa mikononi, Biblia inasema wazazi walipogundua ya kwamba kuna kitu wamenyang'anywa hawanacho, walirudi kule ambapo ndipo walipokipotezea. Sasa kabla hujarudi mahali wakati ukiwa umepoteza, Mungu anakupa mapema nguvu ya kusimama kwamba mwanangu, kabla hujapoteza, kabla hujaishiwa, kabla hujapambana na kushindwa mpaka ukapoteza, pokea hiyo nguvu ikusaidie, pokea huo uweza ukusaidie, ili utembee wakati ukiwa na ujasiri, ili utembee kile unachofika nacho msimu mwishoni na kumaliza, umalize nacho. Shika mkono jirani yako, mwambie sitapoteza. Mwambie sitapoteza. Ninatangaza hapa katika jina la Yesu, tuko kwenye mazingira ambayo ni hatari sana. Huko mbeleni nitaanza kukufunulia vitu ambavyo vinaenda kutokea vyenye nguvu sana. Mungu ametuleta madhabahuni pake ili atushikishe neema, atushirikishe neema, atushirikishe uweza. Uwezo unaopatikana nini? Kwenye madhabahu. Sasa andika hatua zitakazokusaidia ili usipoteze. Oh, temperature imebadilika. Andika hatua zitakazokusaidia ili usiweze kupoteza mwishoni mwa msimu, badala yake uweze kupata. Yani badala ya kupoteza uweze kupata. Hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza, usimwamini kila mtu anayekuja mbele yako. Haleluya. Haleluya. Andika hiyo. Usimwamini kila mtu anayekuja mbele yako. Msikilize, mpende, lakini usimwamini kila mtu anayekuja mbele yako. Mwamini Mungu peke yake aliyeziumba mbingu na nchi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya pili. Yohana Mtakatifu sura ile ya pili, mstari wa 23 hadi ule mstari wa 25. Hata walipokuwako Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka. Hebu sema wakati wa Pasaka. Rudia, wakati wa Pasaka. Hii ni mwishoni mwa msimu. Oh Mungu, semesha watu hawa kitu wasikie. Mwishoni mwa msimu. Hata walipokuwapo Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake walipoziona ishara zake alizozifanya. Lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua watu. Hey, nitarudia huo mstari. Hata alipokuwapo Yerusalemu kwenye sikukuu mwishoni mwa msimu, majira kama haya, Biblia inasema watu wengi waliamini jina lake. Kwa nini? Waliziona ishara zake alizozifanya. Lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua watu, na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya. Sikia neno hili na liingie vizuri. Usiamini kila mtu unapofika mwishoni mwa msimu. Shirikiana na watu, wapende watu, fanya yale ambayo unatakiwa kuyafanya, lakini imani yako weka kwa Yesu Kristo peke yake. Kwa nini nakueleza kitu cha namna hii? Nakueleza kitu cha namna hii kwa sababu si kila mtu ambaye yuko karibu na wewe anasherekea, anafurahia, anasema maneno mko pamoja naye. Hey! Sio hivyo. Ili uweze kuvuka msimu wako vizuri na kuanza vizuri, ng'oa tumaini lako, ng'oa imani yako kwa watu, weka kwa Bwana Yesu. Saa umetetereka, yeye atasema na kunyanyua ili uweze kusimama. Saa mambo yamekuwa ni mazito, Bwana atakusaidia, utaweza kupenya. Saa hueleweki na watu, yeye atasema ninakuelewa, tuendelee mbele. Saa unaona vitu haviendi, yeye aliyekuleta duniani, yeye aliyekupa neema ya kuishi atakushikilia, atakusimamisha. Kuna nyakati tunaziendea ambazo watu wengi wameweka imani zao kwa watu, wamewatumaini watu, na Mungu anawapeleka kwenye mwisho wa misimu yao. Watashangaa. Kuna aina ya watu ambao ulikuwa nao karibu, ulikuwa unaona mnakwenda pamoja, utashangaa wote wamekuacha, wameanza kutamka tofauti na vile ulivyofikiri. Kama umeweka tumaini lako na imani yao kwao, utayumba na kukosa mwelekeo. Lakini kama uko katika Kristo Yesu, hata mambo yakikataa, wao wakikuacha, yeye atakushika na mtasimama pamoja naye. Oh, Biblia inasema mzazi anaweza akaacha mtoto yule ambaye anamnyonyesha, lakini mimi siwezi kuwaacha. Nimewachora katika vitanga vya mikono yangu. Wakati wao unasema Mungu napenyaje? Yeye anasema watu wamekuacha, lakini mimi niko pamoja nawe. Mume wako anaonekana kutokukupa ushirika, lakini usichoke wala usikate tamaa. Maadamu niko pamoja nawe, nitamrejesha mikononi mwako. Inawezekana umekuwa unamwekea tumaini sana kuliko weka kwa Bwana Yesu hilo tumaini, kwa sababu saa mambo yameyumba, hata yeye ameyumba. Yuko asiyeyumba anaitwa Mungu aliye hai. Yuko asiyetetereka anaitwa Mungu aliye hai. Waliokuacha wacha wakuache. Oh, utaumia kama uliweka imani kwao, lakini kama ukuweka imani utasema mmeniacha, nendeni. Yuko ambaye hawezi kuniacha, anaitwa Mungu aliye hai atasimama pamoja naye, atakushika mkono, atasema mwanangu, ninajua nilichokuletea duniani, ninakupeleka mahali. Hii hali unayoiona ni hali ambayo ni ya kawaida. Utaenda kwa Yesu, Yesu atakwambia wewe sio wa kwanza, hata na mimi niliachwa na Petro, hata na mimi nilikanwa na Petro, hata na mimi nilikataliwa, nikauzwa pamoja na Yuda ambaye nilikuwa karibu naye. Wala usitetereke, ninakushika mkono, tuendelee na safari. Safari bado inaendelea. Utajikuta mahali ulikuwa unafikiri uvuki, unavuka katika jina la Yesu. Waliofikiri umeachwa na hakuna kinachoendelea watagundua ukuachwa, Bwana alikuwa anakuandaa kwenye maombi, ili ukae kwenye maombi, ujenge msuli wa kiroho, msuli ambao aje baba aje mama hawezi kufanya chochote kinachoweza kulingana na Yesu. Mwimbaji mmoja akasema, baba na mama wataniacha, lakini wewe huwezi kuniacha. Umenichora katika vitanga vya mikono yako. Watoto wanaweza wakakuacha wakasema mama anatuchosha, lakini wanasahau ya kwamba yuko ambaye umekuwa naye kabla hujawasahau watoto. Oh, hapa kanisani wanaweza akasema wewe umetuchosha, hata hatukuhitaji tena. Wakati wanasema hivyo, yuko ambaye anasema kabla hujaenda Agape, mimi nilishakuwasia yaliyo mema. Hata wakikuacha mimi niko pamoja nawe. Biashara inaweza ikagoma, watu wakakuzibia pumzi kila mahali, wakakuwekea breki. Oh, ninamjua Mungu anayeondoa breki mahali watu wameweka breki. Usipoamini ukamwamini Bwana, Biblia inasema wanaomtumaini Bwana ni kama mlima Sayuni ambao utatikisika, unakaa milele. Pokea kukaa milele katika jina la Yesu. Unapofika mwishoni wa msimu wako, Bwana akupe neema. Wakikuacha wacha wakuache, yuko anayekupenda anaitwa Yesu. Wasipokuamini wewe sio wa kwanza, wacha wasikuamini, wewe shikilia Yesu aliye hai. Yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu. Inawezekana mahali ambapo unafanyia kazi uliweka tumaini kwa watu, uliweka imani kwa watu, watu wamekunenea mabaya, wewe sio wa kwanza, wamenenea wengi Bwana. Hata na wewe inawezekana ni wa elfu kadhaa. Acha asiyenena mabaya juu yako, acha akupe upako kwa jina la Yesu. Haleluya. Alimesema haleluya. Unapofika mwishoni mwa msimu wako, chunga sana watu walioko karibu na wewe. Unaelewa ni nini kilitokea kwa mtumishi wa Mungu Ibrahim? Kuna msimu alikuwa na marako sakata la malahale, alikuwa anaelekea kwenye msimu fulani. Huyu ndugu alikuwa anaelekea kwenye msimu fulani, ni mwishoni hapa. Mungu akagundua huyu jamaa hapa mwishoni hapa yuko na ndugu yake ambaye huyu hawezi kuvuka naye msimu aende kwenye msimu mwingine. Biblia inasemaje? Akamwambia, wewe wachana kwanza na ndugu yako. Sio kitu chepesi. Nasema sio kitu chepesi. Nasema sio kitu chepesi. Oh, nasema sio kitu chepesi. Siku ya leo ni siku ya uhuru katika nchi yetu. Hey, kama kuna chochote ulikuwa umeweka mahali imani kwamba yani mama fulani anavyokuaga mlokole mzuri tuko naye. Hey, dada mwamini, lakini imani kubwa weka kwa Yesu. Mtumishi fulani ndio mwamba. No, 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 no. Kabla hujasema hivyo, ondoka huko, peleka kwa Yesu kwanza. Peleka kwa Yesu kwanza. Hey, wakati wote wamenyamaza, uko mwishoni mwa msimu, umebaki peke yako na nguvu zimekuishia. Atakusemesha neno la Isaya sura ya 40 mstari wa 29. Isaya sura ya 40 mstari wa 29. Atakusemesha neno hili la ajabu sana. Sura ya 40 mstari wa 29. Kama uko hapa sema haleluya. Haleluya.
Isaya sura ya 40 mstari wa ngapi? Wa 29. Anasema wapa nguvu wazimiao, umwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwamba kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. My God. Oh! Ukiamini asiyezimia. Sasa unasikia kuzimia, atakwambia mimi kuzimia hakuko ndani yangu. Ukiamini asiyechoka, saa unasikia kuchoka, atakwambia kuchoka mimi nilishachoka nikamaliza. Yaani wewe ndio unaanza. Sasa acha nikupe mimi upako wa kutokuchoka. Utajikuta saa hiyo mifupa yako ilikuwa inalegea, ulikuwa unaona vitu haviendi tena, ulikuwa unaona mambo kama yamesimama tena. Ghafla unasikia ndani yako nguvu zikikujilia. Mahali ulikuwa unasema hapa siwezi kuvuka, anakujaza nguvu mpya, unaanza kutembea upya, unaanza kutembea upya. Watu wakikutazama watagundua ulikuwa pamoja nao, lakini imani yako hey, hukuiweka kwao. My God. Sasa Biblia inasema siku za mwisho moja ya kitu kitatokea, watu wataikana imani. Watu wataikana imani. Watu wengi wameumia kwa sababu wameweka imani zao kwa watu na wakaweka matarajio ambayo hawajui kama yatakuwa, alafu akaanguka. Hey, hutapoteza. Oh, hutapoteza. Ninamjua ambaye akiaminiwa, my God, haya ya. Akiaminiwa, ana tabia ya kudhihirisha kwamba nimeelewa kwamba unaniamini. Petro kabla hajaenda mwishoni anamwambia twende wapi, kwa maana kwako kuna maneno ya uzima. Ushalakata lekusa pela kusa kata kata. Hey, nisikilize dada, imani yako mwishoni mwa msimu ni muhimu sana kuangalia mahali ilikoshikiliwa. Imeshikiliwa na nini? Imeshikiliwa na nini? Kwa hiyo mwishoni mwa msimu, moja ya kitu Mungu anafanya ni kupepeta ili aondoshe baadhi ya vitu, mbaki wewe na yeye peke yake. Baki wewe na yeye peke yake. Hapo ndipo ambapo watumishi ambao ulikuwa unawategemea utashangaa hawako karibu. Mwishoni mwa msimu. Mwishoni mwa msimu. Mahali ulikuwa unapatia kipato panaanza kuwa shake shake. Kama umeweka kwa watu. Tungeweka imani kwa watu, tusingekuwa kwenye utumishi huu. Tusingekuwa. Unafikiri mtu anapokutazama anazungumza anacheka, unafikiri anacheka kweli? Geukia jirani yako mwambie hata na wewe sina hakika sana. Wewe unafikiri anacheka? Niliona kitu kimoja kikanishangaza sana. Kuna wengine wakikasirika wanacheka. Unafahamu hiyo? Unajua hiyo? Kwamba kuna watu wakikasirika sana anacheka. Unajua hiyo? Imani yako Bwana iweke kwa Bwana asiyetikisika. Asiyetikisika. Huko mjini vitu havieleweki. Tunaona watu wanayumba yumba huko na ninyi yumbeni, mimi ninamjua ambaye ninamwamini, anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pigie makofi huyo mwenye nguvu. Jambo la pili ambalo litakusaidia usipoteze. Jambo la pili ambalo litakusaidia usipoteze. Jifunze kila mara kwenda mbele za Mungu na sadaka.
Unapofika mwishoni mwa msimu, jifunze kwenda mbele za Mungu na sadaka. Hii ni sadaka ya mwisho wa msimu. Jifunze kwenda mbele za Mungu na sadaka. Jambo la tatu, alafu nimalizie hapo. Jambo la tatu, watu wengine wanaandika, niliamalizia kuandika. Jambo la tatu, hakikisha wewe, nafsi yako, mwili wako na roho yako vimekabidhiwa kikamilifu mbele za Bwana, kiasi ambacho hakikisha wewe, nafsi, roho na mwili wako vimekabidhiwa kikamilifu mbele za Bwana, kiasi ambacho kuishi kwako na kuenenda kwako hakutegemei mazingira unayoyaona mbele yako. Jikabidhi mbele za Bwana nafsi yako, mwili wako na roho yako, kiasi ambacho kuishi kwako na kuenenda kwako hakutegemei mazingira unayoyaona mbele yako. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Kuishi kwako na kuenenda kwako hakutegemei mazingira unayoyaona mbele zako. Kunategemea Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya. Nafsi yako, roho yako na mwili wako havitegemei mazingira. Kuishi kwako na kuenenda kwako hakutegemei mazingira yaliyoko mbele yako unayoyaona. Kunategemea Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa nini nimekusemesha kitu cha namna hiyo? Kuna mazingira tunayaendea huku, kuna kichujo fulani kinapita. Kuna vitu utaviona mwaka kesho na 25 26 vitakushangaza. Kuna mazingira mengi yatabadilika. Mazingira mengi kwenye maeneo mbalimbali nitakufundisha huko mbele. Kuna maeneo mengi yataanza kubadilika. Mifumo itabadilika sana na mwenendo utabadilika sana. Sasa kama kuenenda kwako na kuishi kwako kutakuwa kunategemea na mazingira unayoyaona mbele yako, ndio center yako. Itakuwa ni ngumu sana. Lakini kama kunamtegemea Bwana, kunamtegemea Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, yeye atakufanikisha na yeye atakusaidia. Funika macho yako. Baba Mungu, asante. Sifa, heshima na utukufu ni za kwako. Umenipa kibali, umenipa nafasi ya kunena haya kwenye madhabahu hii. Ninakushukuru sana kwa sababu wewe una nguvu. Saa hii Mungu, kuna kitu unataka kukifanya kwa ghafla, na upako wako uko kwa ajili ya kutuwezesha na kutusaidia. Ninaomba sasa katika jina la Yesu Kristo, utukufu wako mkubwa ulioko hapa udhihirike sawasawa na mapenzi yako. Nyosha mkono wako wa kuume kwa Bwana. Nyosha mkono wako wa kuume kwa Bwana. Raka sikiriandara shakara masikiki rako koria satara mandarabo rako siki kiriandarabako satayaraba shekarababasia. Funika macho yako. Raka siki kiriande rakaka. Shusha mkono wako juu. Na kitu nataka niseme na Mungu hapa. Baba Mtakatifu, sauti yako inazungumza kwenye hii madhabahu. Watu wako hawa ni wapi ambapo wameweka mioyo yao mwishoni mwa msimu? Tumaini lao liko wapi? Rako kurubusi. Unawaita kwenye madhabahu kwa maombi.
Kwa sala. Hey. Hey. Kuna jambo linatokea. Hey. Inua upya Mungu mwishoni mwa msimu. Neema yako iliyo kuu. Oh! Neema yako iliyo kuu. Neema yako iliyo kuu iachiliwe kwa ajili ya watu wako saa hii, sawasawa na kila ambacho Mungu umekikusudia, ili kwamba Mungu hata kukitokea kuteteleka, kukitokea hali isiyoeleweka, watu wako wawe na neema machoni pako ya kushikiliwa na wewe. Msalabani pa Mwokozi, msalabani pa Mwokozi, msalabani pa Mwokozi, msalabani pa Mwokozi. Funika macho yako, nguvu za Mungu zinashuka kama umeme hapa. Najiandae kuzipokea. Ninaziona, yes, ninaziona zimeanza, zimeanza. Hizo zinaongezeka, hizo zinaongezeka, yes, zinaongezeka, zinaongezeka. Nimesikia kilio kwenye madhabahu. Kuna mtu anasema Mungu, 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 nimetembea katika uzito sana kwenye mwaka huu. Nimetembea kwa uzito sana kwenye mwaka huu. Ninaomba unikumbuke. Ramasika rekandarabasia. Baba Mungu, katika jina la Yesu, wingu lako limetufunika hapa. Na kuna mtu anapiga kelele huko kwenye kiti, anasema Bwana Yesu, mimi na wewe leo, mimi na wewe leo, mimi na wewe leo. Yuko wapi huyo mtu Bwana Yesu ambaye umemsemesha kwenye madhabahu? Apokee uweza, apokee nguvu, apokee uweza. Kaa tayari, apokee nguvu, apokee uweza. Amekutana na vigingi vingi sana kwenye maisha yake. Kuna jambo lake ambalo watu wamegoma lisiendelee, wamekataa lisiendelee, na yeye yuko analia kwenye madhabahu anasema Mungu, mpaka lini? Mpaka lini? Mpaka lini? Mpaka lini? Na wewe Mungu umemsikia, wewe Mungu umemsikia, wewe Mungu umemsikia, wewe Mungu umemsikia. Yuko wapi huyo dada? Yuko wapi huyo dada? Yuko wapi huyo dada? Nguvu za Mungu zinamshukia, nguvu za Mungu hizo zinamshukia, nguvu za Mungu hizo zinamshukia, hizo zinamshukia, hizo zinamshukia. Usizuie, zinakuja, zinakuja juu yako, zinakuja juu yako, zinakuja juu yako, zinakuja juu yako. Bwana anapoziteremsha, anaziteremsha kiasi ambacho hata kama kulikuwepo na kitu cha kuzuia, hakizuii tena, hakizuii tena, hakizuii tena, kwa sababu ni majira ambayo Mungu anataka akujaze wewe, lakini pia akusaidie mwishoni hapa. Baba Mtakatifu, huyo yes, huyo malaika, huyo malaika, huyo malaika, nyosha mikono yako vizuri juu. Kuna jambo linatokea, inua mikono yako juu kabisa, juu kabisa. Huyo malaika, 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 huyo malaika amebeba upanga, anasema kuna mtu anatakiwa kupiganiwa mwishoni mwa msimu, anatakiwa kupiganiwa mwishoni mwa msimu, anatakiwa kupiganiwa mwishoni mwa msimu. Amebeba upanga, amebeba upanga. Huyo malaika aliyebeba upanga, aliyebeba upanga, aliyebeba upanga, huyo malaika, pigana, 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 yes, pigana, pigana, wasaidie watu, wasaidie watu, wasaidie watu. Huyo malaika anapigana, anapigana, anapigana. Engeri ya basanda rabaya ondarabakairaba yakaramana mama, usogeze huyo dada, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea, kamanda hapo, kuna kitu kinatokea, kuna jambo linatokea. Kuna malaika amesimama upande huo, amebeba upanga, amebeba upanga, amebeba upanga. Huyo malaika amebeba upanga, amebeba upanga, amebeba upanga, anapigania mtu, Anapigania mtu, anapigania mtu, anapigania mtu, anapigania mtu. Kuna mizimu ya nyumbani kwao inasema hapana, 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 hapana. Hey! Moto unawaka kwenye madhabahu, moto unawaka kwenye madhabahu, moto unawaka kwenye madhabahu. Wewe ambaye umeshikiliwa mahali, piga kelele, mwachie haraka, piga kelele, mwachie haraka. Yuko binti, yuko binti, yuko binti, naona kitovu chake kinavutwa, kitovu chake kinavutwa, kitovu chake kinavutwa, kitovu chake kinavutwa, kitovu chake kinavutwa. Wamezoea kuwashambulia kwenye nyumba yao mwishoni mwa msimu, kwenye nyumba yao mwishoni mwa msimu, mwishoni mwa msimu. Wewe dada, hiyo nguvu inakuachia, hiyo nguvu inakuachia, hiyo nguvu inakuachia. Piga kelele, mwachie, piga kelele, mwachie. Yes, yes, yes. Malaika aliyebeba upanga, malaika aliyebeba upanga, kaa kwenye utulivu. Kuna kitu kinatokea chenye nguvu sana hapa. Kuna kitu kinatokea chenye nguvu sana hapa. Kuna kitu kinatokea chenye nguvu sana hapa. Kuna maneno yanazungumzwa ya kwamba huyu tutamaliza, huyu tutamaliza, huyu tutamaliza, amekuwa kielele mno, tutamaliza. Nimemsikia Bwana anasema anakuja kukutoa hapo, anakuja kukutoa hapo, anakuja kukutoa hapo. Hiyo vita yako anapigana, hiyo vita yako anapigana, hiyo vita yako anapigana, hiyo vita yako anapigana. Baba, pigana hiyo vita, pigana hiyo vita, pigana hiyo vita. Yes, yes. Ameongezeka malaika mwingine, ameongezeka malaika mwingine, ameongezeka malaika mwingine, ameongezeka malaika mwingine. Maana yake kuna vita inatakiwa kupiganwa nzito. Ndio maana ameongezeka huyo wa pili, ameongezeka kwa huyo wa pili, ameongezeka kwa huyo wa pili. Hiyo mauti, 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 hiyo oh. Nyosha mikono yako juu kila mmoja. Nyosha mikono yako kila mmoja. Kuna nguvu inashuka hapa. Inashuka hapa, sio ya kawaida. Bwana Yesu Kristo, wameongezeka, wako malaika wawili hapa. Wako malaika wawili hapa. Wako malaika wawili hapa. Hao malaika wana lengo moja tu, la kumsaidia mtu ambaye anashambuliwa mwishoni mwa msimu. Kila vitu vyake vinapokaribia mwishoni, ndipo vita inapoinuka, ndipo nguvu zinapoinuka ili kuwashambulia, ili kuwashambulia. Baba, katika jina la Yesu, ninaingia katika ulimwengu wa kiroho, ninaingia katika ulimwengu wa roho, ninatangaza wewe ambaye umekuwa ukiwashambulia mwishoni mwa msimu, saa hii Bwana anakuita mahali uliko, achia nafsi zao watu, achia nafsi zao watu, achia nafsi zao watu. Umeshikilia mguu wake wa kushoto, umeshikilia mguu wake wa kushoto, umejiviringisha kwenye kiuno chake, umejiviringisha kwenye kiuno chake. Bwana amekuona. Piga kwa jina la Yesu, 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 piga kwa jina la Yesu. Saidia huyu. Saidia hili benchi. Kuna kitu kinaendelea hapa. Kuna kitu kinaendelea hapa. Wewe endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna kitu kinaendelea hapa. Baba, kuna jambo linaendelea hapa. Kuna jambo linaendelea hapa. Kuna jambo linaendelea hapa. Kuna jambo linaendelea hapa. Kuna jambo linaendelea. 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 Baba, ni nini walichoweka ndani yake ambao wanasema sisi hapana, hatuguswagi? Piga Kwa jina la Yesu. Piga kelele, kimbia, kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka, piga kelele, piga kelele. Yes, yes, unatolewa kwenye hayo makaburi, unatolewa kwenye hayo makaburi, unatolewa kwenye hayo makaburi, unatolewa, unatolewa. Kuna mtu anatolewa huko mahali walizika nafsi yake, walizika, walizika, walizika. Toka, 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 chia, toka, chia, toka, chia, toka, chia, toka, chia. Yesu anamwachia, wanamwachia hao wenye nguvu wanne, hao wenye nguvu wanne, hao wenye nguvu wanne, waachie nafsi yake, waachie nafsi yake kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila chochote kilichosimama kinachonishambulia mwishoni mwa msimu, leo hii, leo hii, leo hii, toka achia, toka achia. Endelea kuomba, endelea kukemea, endelea kuomba, endelea kukemea, endelea kuomba, endelea kukemea. Ni nini kilichozuilika ndani yako? Ni nini kilichozuilika ndani yako? Bwana apate kusimama, Bwana apate kusimama, Bwana apate kusimama, Bwana apate kusimama. Fire in the name of Jesus. Nini mizimu ya Kisukuma? Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina lako. Toka, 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 toka. Yes, mulimulisha vitu vya kiagano vinatoka sasa, vinatoka. Joka hilo, joka hilo, joka la familia hilo, joka la familia hilo, joka la familia, toka, achia maisha yake. Hauna uhalali, hauna nguvu ya kufanya lolote ndani yake, katika jina la Yesu Kristo. Shika sadaka yako, shika sadaka yako. Oh, oh. Kuna mtu unasikia kitovu kinavuta saa hii, kitovu chako kina wewe unafanya nini ndani ya huyu dada? Nakuuliza, unafanya nini ndani ya huyu dada? Kwa nini mnamtesa namna hii? Fire! Kwa nini mnamtesa namna hii? Nakuuliza, kwa nini mnamtesa namna hii? Mmekaa naye muda mrefu, nasikia mkisema hakuna kitu kitazaliwa hapa, hakuna kitu kitatoka. Baba mwema, hiyo nguvu iliyomkalia inaondoka moja, inaondoka mbili, inaondoka tatu. Mahali ambapo sio pa Mungu, kuanzia sasa paondoe maskani na makazi yake, ili uwe huru kuanzia sasa katika jina la Yesu. Shika sadaka yako, alafu sema, Bwana Yesu, hii ni sadaka yangu, ninaileta mbele zako, ninaomba uipokee katika jina la Yesu. E Bwana, uweza wako. Ngoja, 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 ngoja. Kuna mtu unasikia kitovu kinavuta. Uko wapi? Wakati naomba hapo nasikia kama kuna vitu vinatembea kwenye tumbo lako. Yes. Yes. Yes, kitovu kinavuta. Sawa, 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 sawa. Kitovu ni sawa. Ni sawa. Mwingine yuko kwenye ibada nyingine, ni huyo kitovu kinavuta, lakini kuna mwingine yuko kwenye ibada nyingine. Yuko kwenye ibada nyingine saa hii. Haya. Uko salama? Eh? Wewe unafanya nini? Mnafanya nini ndani ya huyu dada?
Hey, unafanya nini kwa kumweka kwenye mateso kama haya siku zote? Unaona kinachoendelea, lakini mama ukiona kawaida unafikiri ni kawaida. Sema, Bwana Yesu Kristo, hii ni sadaka yangu, ninaileta madhabahuni pako, ninaomba ipokee kwa jina la Yesu, ifanyike harufu ya manukato mbele zako, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Naomba tupeleke sadaka kwenye madhabahu. Peleka sadaka yako kwenye madhabahu alafu rudi kwenye kiti. Kabla sijamaliza, kuna kitu nataka nifanye hapa.
Nahitaji neema yako
Peleka tu sadaka yako kwenye madhabahu. Hebu niletee huyu dada.
kushinda vita zote mbele yangu. Nahitaji neema yako tu kushinda vita zote mbele yangu. Nahitaji neema yako tu kushinda vita zote mbele yangu. Nahitaji neema Bwana.
Nahitaji neema yako tu kushinda vita zote mbele yangu.
Bwana, nahitaji neema yako.
Nahitaji neema yako tu kushinda vita zote mbele yangu.
Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu, nakuhitaji Bwana, niambie utakalo. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ngoja kidogo. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tulia kidogo. Sikutaka kuanza maombi ya kufungua watu leo, lakini kuna upako pia wa watu kufunguliwa kwenye wiki hii. Yes. Kuna malaika wawili nimewaona hapa. Kwangu mimi hiyo ni ishara kwamba kuna upako wa kufunguliwa kwa watu wiki hii. Kwa hiyo unapokuja na yeyote ambaye unamjua, kuja kuomba, lakini na kufunguliwa pia. Karibu baba mchungaji.
Omba usimame mahali ulipo. Tunamshukuru Mungu wetu ambaye ametutendea wema mpaka hapa tulipo. Ninaomba usichoke, siku zinazoendelea zina baraka zaidi. Kwa hiyo usipitwe wala usipange kukosa, wakaribishe na wengine ili Mungu akutane nao na kuwasaidia kuvuka katika mwaka na kuingia kwa nguvu nyingine mpya. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea pia na Morning Glory, mtumishi anaendelea, lakini jioni pia jitahidi kuwahi. Funika macho yako tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Baba yetu wa mbingu na nchi, asante kwa ajili ya uwepo wako na nguvu zako ambazo zimetuatamia na kutufunika tena katika siku hii ya pili. Watoto wako hawa wanapotoka kwenye malango ya nyumba yako, ninaomba wingu lako likawafunike na kwenda pamoja nao katika hatua zote watakazopita katika nyumba zao. Uwepo wako na nguvu zako zikawatamie na kuwakumbatia Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninawatenga na kila roho za malipizi ya kisasi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu zako ziwafunike, nguvu zako ziwe juu yao, upako kutoka kwenye madhabahu yako uwe pamoja nao, uwe pamoja nao, uwe pamoja nao katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu utatupa ulivu. Malaika wako wataendelea kutupigania katika njia zote tutakazopita, katika familia zetu pia, hata katika usiku huu ambao uko mbele yetu. Malaika wako Bwana waendelee kutupigania, waendelee kutupigania na kutuandaa kwa ajili ya kesho. Asante kwa ajili ya mtumishi wako, kwa namna ulivyomtumia e Bwana. Endelea kuachilia mafuta kwa ajili ya siku ya tatu, na nguvu zako ziwe pamoja naye za kiroho na hata za kimwili pia, katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya utumishi wa kila mmoja aliyekutumikia katika siku ya pili. Asante kwa ajili ya praise, asante kwa ajili ya kwaya, asante kwa ajili ya waombaji na wahudumu wengine wote, watu wa muziki na tehama. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya mahudhurio haya yote. Utukufu na heshima na shukrani tunakurudishia wewe Bwana, katika jina la Yesu Mwokozi wetu tumeomba, amen. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu akubariki sana, nikutakie jioni njema. Tukutane kesho. Waombaji na wahudumu wengine wote, tafadhali msogee hapa mbele tunapoenda kumalizia. Mwenyekiti wa